Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo kinasema hivi: akina mama ni jeshi kubwa katika kanisa. Akina mama ni jeshi kubwa ndani ya kanisa. Laza kichwa namna hiyo. Nitarudia. Wakina mama ni jeshi kubwa ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tunasema akina mama ni jeshi kubwa ndani ya kanisa? Nataka kwanza tutambue wajibu wa jeshi ni nini. Taifa bila jeshi haliwezi kustabiri. Jina la Bwana libarikiwe. Taifa haliwezi kulindwa bila jeshi. Jeshi ndio lenye ulinzi ambalo linalinda taifa letu, linalindwa na jeshi. Kila kitu kiko salama, taifa liko salama. Mtanzania, jina la Bwana libarikiwe. Hakina mama sisi ni jeshi kubwa. Hakina mama sisi ni walinzi kwa ajili ya kanisa la Mungu. Wakina mama tumebeba kazi kubwa sana. Wakina mama tuna mzigo mkubwa sana katika kusimama ndani ya kanisa la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna wakina baba ambao ni kichwa ndani ya kanisa na ndani ya nyumba. Tunaita baba ni kichwa. Lakini wakina baba wana kazi kubwa sana sana, lakini ni kazi ambazo ni ngumu, majukumu makubwa waliyobeba. Kwa mfano, mahali hapa hakitokea simba kaja mahali hapa, wanawake watu watakimbia, watu watakimbia. Simba akitokea mahali hapa watamwambia mwanaume tusaidie, kijana tusaidie. Hata kijana mdogo ataambiwa wasaidie, watamlilia, watagaragara. Hata waliomtoa tumboni watasema tusaidie mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi ya mwanaume, kwa sababu yeye ni mwanaume ana nguvu. Kwa hiyo kina mama sisi ni waoga, sisi tunaogopa. Ni jeshi kubwa, lakini kuna mambo ambayo hatuyafikii, tunaogopa. Imetoka vita kupigana, ni mwanaume atakayepigana. Tutamwambia mwanaume tusaidie, tutapiga kelele tusaidie mwanaume, mwanaume atatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunasema akina baba ni vichwa. Baba ni kichwa ndani ya kanisa, ni kichwa ndani ya nyumba, ni kichwa katika familia, ni kichwa. Kwa sababu baba anafikiri kila kunapokuta, kinapolala, anawaza kuhudumia jinsi gani, anawaza atende nini kwa ajili ya familia yake, ili wale, ili wanywe, ili wavae, ili watibie kama ni wagonjwa. Anawaza kutafuta pesa, jambo la kwanza. Anawaza kumtumikia Mungu, jambo la pili. Anawaza maendeleo. Jina Bwana libariki. Mambo mazito matatu yakichanganya na mambo mengi hapo, lakini mambo mazito matatu wanaume hayo wanayatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakina mama, tunasema wakina mama ni jeshi kubwa. Wakina mama tuna kazi kubwa sana. Wakina baba, wakina mama tuna kazi kubwa. Nyumba isipokuwa na mama sio nyumba. Akiondoka kidogo mama ndani ya nyumba, utakuta nyumba imeharibika, utakuta nyumba haina amani, utakuta nyumba ile haifai kwa sababu mama hayupo ndani ya nyumba. Kwa hiyo mama ana kazi kubwa. Mama ndiyo jeshi kubwa. Kazi za mama ni nyingi. Sijui naweza kuhesabu kwa makazi za mama ziko milioni ngapi? Hazina hesabu. Kwa sababu mama huyo huyo abebe mimba miezi 9 akakuletea mtoto. Mama huyo huyo anyonyeshe mtoto. Mama huyo huyo avalishe mtoto nepi. Mama huyo huyo ajue mtoto sasa amekojoa nikambadilishe. Mama huyo huyo akatandike kitanda. Mama huyo akakufulia nguo. Mama huyo akakupikie. Mama, lazima mwanamke ushughulike, lazima ufanye biashara, lazima ufanye shughuli, lazima uwe na miradi, lazima uwe na kazi, lazima utangaze mboga. Wengine wanaweka mboga kwenye makopo wanapanda, wanauza, wanapata pesa. Mwanaume ameenda kazini, alipokwenda kazini, amefika kazini, baba watu ameng'aa macho, kule hakuna kitu, hajapata kipato chochote, anarudi nyumbani, si tafanyaje? Yule mama ana sio kama ataniacha leo, si tafanyaje? Mwanzo peka chochote. Lakini kwa mama unayeshughulika, kwa mama ambaye ni jeshi kubwa, anakuta mama ulipika maandazi yako, umeuza maandazi yako, baada ya kuuza umeenda kununua kile ya unga, umenunua tulaga pale, umepika ugali, mume wangu chakula niki hapa, jina la Bwana libarikiwe. Anasema, mke wangu, ongera mke wangu, wewe ni mke bora.
Ni mke mwema, ni mke mzuri, unayependeza mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mke wangu, unajua leo tuko tumekwama mwenzangu. Yaani leo kazini kulikuwa kubaya sana. Sijapata kitu chochote. Kumbe mwenzangu umeshughulika. Akasema, "Eh baba, nimeuza tu juisi tu wangu." Baada ya kuuza tu juisi akasema, leo ngoja nipike tuwali baba, kute tuwali tumeiva ndani. Mwanamke ni jeshi kubwa. Lazima ushughulike. Lazima ufanye kazi. Na wachukia wanawake wavivu, na wachukia wanawake wasio na biashara, na wachukia wanawake wanaomba pesa, wanaolala usingizi, na wachukia wanawake wanaokaa kwenye mwarobaini. Sikutumi uende kutafuta wanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Sikwambii uende kutafuta wanaume, mwache mume wako. Wengine ukisema kutafuta biashara ni halafu fulani inakuja leo, kuja nipe hela, naomba hela kwa watu. Acha hiyo dhambi. Acha biashara. Pika mandazi, pika vitumbua. Mwanangu mmoja anafurahisha sana pale. Mwanangu ananifurahisha sana. Akasema, mama, nilikuwa napika vitumbua, nimesomesha watoto wangu. Wana elimu nzuri, wote wana kazi. Hebu punga mkono Bwana Salume, mtoto wangu. Punga mkono sana. Vitumbua nimesomesha watoto. Wanawake mpumbavu wa kuomba hela kwa wanaume. Naomba pesa. Wende wakakugaragaze kwenye matope, wakakugaragaze. Ustahili kugaragaza na mwanaume yoyote. Ni mume wako aliyekuoa, huyo ndiye anayekugaragaza, sio mtu mwingine. Hiyo na tuna Bwana libarikiwe. Jishughulishe, fanya kazi. Yule dada anafanya kazi, anafanya kazi yule mtoto wangu yule. Pambaji mzuri, kazi huku na huku na huku na huku. Anajishughulisha. Kaa, naomba pesa. Huwezi kujishughulisha, huwezi kufanya kazi. Wanawake ni jeshi kubwa, fanya kazi. Jishughulishe, fanya biashara. Ndivyo inavyotakiwa. Tunasema ni jeshi kubwa kwa sababu ni wanawake wenye kushughulika, wenye kufanya kazi. Ukiniambia mchungaji unafanya nini, nitakwambia mimi ni kielelezo. Sio mpumbavu anayelala usingizi masaa 24 niko macho. Sio mpumbavu mwanamke mjinga mpumbavu anayevunja nyumba yake mwenyewe. Tunaomba fanya biashara, anakwenda kutafuta wanaume. Kirani, hili leo sina kiatu, ndio kiatu. Nile kiatu, mjinga mkubwa. Kwani ukipika mandazi ununue kiatu? Ununue kiatu? Acha ujinga. Acha upumbavu. Fanya kazi, akili cheze. Haleluya. Haleluya. Akili cheze kwa baba, baraka. Baraka baba. Akili cheze. Haiwezekani. Jishughulishe. Ni wa kulala. Mwanamke anashangaa wanawake hapa Dar es Salaam wanalala kwenye mwarobaini, wanalala kwenye kivuli, analala na msubiri Bwana alete. Mwanaume hata kileta hana shukurani, hata asante, hata kumpokea hawezi. Mwanaume hata peke ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unafanya nini? Sasa una jeshi kubwa. Unamwona baba ameleta vitu, mwambie I love you. Sema asante. Asante mume wangu, pole na kazi. Pokea. Peleka ndani, sema pole na kazi, karibu ndani baba yangu. Pole sana. Hata pole huna. Wewe ni kumtuhumu na kumlaumu. Mwanamke mmoja nakumbuka mwanaume alimletea vitenge, alipomletea vitenge alichukua vile vitenge akaviangalia akamtupia usoni. Akatupa usoni kwa mwanaume. Huyo mwanaume anakuletea tena? Mjinga mkubwa. Katika Methali 30 mstari wa 14 anasema kwamba mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake. Unavunja nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe, mjinga mkubwa. Kwani huyo mwanaume amekosa kukuoa? Kwa sababu akakuleta ndani amekosa. Ana kwao, ana mama yake, ana wazazi wake. Shughulika. Mwanamke, shughulika, wewe ni jeshi kubwa. Mimi sipendi wanawake wanaolala usingizi. Wajinga, wajinga, wapumbavu wastaki. Nafikiri hata kwani wananijua nikotoka. Mimi ni mtu mchapakazi, ni mtu mchakarikaji. Sipendi ujinga, hata mume wangu ananielewa. Waume zenu waite heri. Waseme heri, huyu ndio mke wangu, huyu ndio Mungu alinipa. Unapojishughulisha, anakutafuta wanaume, katafute wengine wanaume. Apeleka vitumbua kwa wanaume wengine, hicho kitumbua cha kumpeleka mume wako, toka. Jinga mkubwa wewe. Ya kupeleka huko ukapeleke. Hey, yes, ninaomba hela, niomba hela. Una shida gani wewe mwanamke mjinga wewe mpumbavu? Badilika. Fanya shughuli. Tengeza karanga mtaani kwako.
Sio lazima uondoke ni mbali. Tengeneza karanga, weka hapa, uza. Tengeneza klipu zako nini, uza. Na kutapata 200 200 zako naweka. Siku mkikwama na baba mnakula. Sio kukaa, sio wa kungojaga, sio wa kuombaga. Jishughulishe.
Na CB Production tumekutana tena na mchungaji kiongozi wa kanisa la Sinai Missions International tawi la Kimara Temboni. Anao machache ya kuelezea sikukuu ya wamama. Yeye kama mchungaji mwenyeji na kama mama yetu ana nini cha kuzungumza kuhusiana na sikukuu ya leo? Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Hongera kwa sikukuu nzuri.
Ninamshukuru Mungu.
Unajisikiaje siku ya leo? Sikukuu imefanyika, wageni wamefika eneo hili. Wewe kama kiongozi na mchungaji wa eneo husika unajisikiaje?
Nina furaha sana kwa siku ya leo. Na ninamshukuru Mungu aliyotoa kibali ili siku ya leo tuweze kutimiza sikukuu hii. Kwa mara ya kwanza hasa tulipoanza huduma hapa Dar es Salaam tumefanya sikukuu ya wakina mama. Sikukuu imekuwa nzuri, wakina mama wamefurahi, wakina mama wana furaha, sikukuu ni nzuri sana. Na pia tumefurahi sana kupata wageni katika makanisa mbalimbali. Tumeshukuru kupata mapastors wenzetu pia na marafiki zetu wengine. Kwa kweli sikukuu ilikuwa ni nzuri, tumekula, tumesaza, tumefurahi.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia mchungaji Christina Kalinga ambaye ni mchungaji kiongozi katika tawi hili la Sinai Missions International hapa Temboni. Na mchungaji, hebu tuambie sasa, sikukuu hii ni itafanyika tena au ndio mwisho?
Hii sikukuu ni endelevu katika makanisa yetu ya Sinai Missions International. Itaendelea kila tarehe hii 28 mwezi wa 7, miaka yote itaendelea, sikukuu itafanyika.
Amen. Basi ubarikiwe sana na hongera kwa kutupatia muda wako, na ulikuwa na majukumu mengi unaendeleza kuyafanya. Mungu akubariki, tukutane tena siku nyingine.
Amina. Nafurahi sana waandishi wangu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Mnafanya kazi nzuri yenye kibali, hata Mungu anafurahia anapoona mnatenda kazi hapa duniani.
Amina, asante.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Amen.
Amina. Mtazamaji, hongera, endelea kutufuatilia. Chao, barikiwa sana.